Yes people, welcome back to the channel. Yep, naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu pande za Kivule. Ya Kivule Matembele. Ndo huku niliko. Ukinyosha hivi hapa ni Kitunda na kuelekea mjini Banana na mjini. Lakini ukienda hivi huku ndo Kivule yenyewe mwisho na maeneo mengine kama hayo, na huku hapa ni mitaani Kivule. So leo bwana niko mitaa hii hapa kuja ku explore in details mambo gani ambayo yanapatikana hapa. So ungana nami mpaka mwisho. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo niko zangu Kivule. Yeah, kwenye video kama mbili zilizopita niliwahi kusema kwamba hamna sehemu ambayo sikukanyaga jijini la Dar es Salaam. Lakini nilikuwa niko wrong. Sehemu hii hapa ya Kivule nilikuwa bado sijafika. So leo nikaona ni heri nije hapa kumalizia ile eneo la Kivule ili nalo tuone linafananaje. Hii ni barabara ambayo ni mpya. Tunaweza tukasema hii nahisi inaenda moja kwa moja mpaka Msongola. Yeah, mpaka Msongola. Aha. Lakini ukiangalia katika video yangu iliyopita utaona road trip ambayo nilifanya barabara kuanzia Kitunda mpaka Banana inatengenezwa nayo ili iunganishe hii hapa iweze kukamilika zaidi iwe kiwango cha lami. So hii huku ni Kivule na ni Ilala vijijini kama ilivyo ada. So enjoy this vlog maeneo haya hapa ya Kivule Matembele, kwa Suguye sijui unaweza ukasema ya. Kwa hiyo ndo huku hapa niliko leo. Hii hapa ni Kivule. Hii ni Ilala hii. Ilala vijijini. Ya Kivule. Kutoka huku Kivule mpaka mjini nauli ni shilingi 800 kwa daladala. Zipo daladala zinaenda Muhimbili na zipo daladala zinaenda Mnazi Mmoja, so ni 800. Ya, ngoja tuingie mtaa huu huku kwa teacher. Ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana ukanda huu huku wa Kivule. Huku kunaitwa kwa teacher. Yeah. Nyama sana. Hiyo ndo Dar es Salaam wakuu. Dar es Salaam ndio hiyo hapo. Yeah, from the richest neighborhood to the upcoming neighborhood kama hizi huku za Kivule. Na sasa hivi hapa imeongezewa thamani kwa kuwekewa lami. Ya, unaweza ukaona. Kwa hiyo ni sehemu fulani hivi ambayo nayo ni nzuri kuja kuishi huko Kivule. Yeah. So niandikie chini kama hii huku Kivule ndo mtaani kwako, basi niandikie na sisi tuweze kujua ni mambo gani ambayo yanapatikana. Unaweza ukatuambia hali ya huku ipoje ya kimaisha na mambo mengine kama hayo. Hapo mimi ndo niko huku leo Kivule. Yeah. Kitambo way back sana miaka 2010 nilikuwa nakuja huku kwa mjomba wangu. Nilikuwa nakuja kwa mjomba wangu mitaa fulani hapo kati, ilikuwa haijajengeka hivi Kivule na sikutegemea kama inaweza ikawa hivi. Sasa hivi naona mabadiliko ni makubwa mno katika viunga hivi huku vya Kivule, na hili ni jambo ambalo linatia moyo kuona Tanzania na Dar es Salaam inazidi kujengeka kila uchao. Yeah, so unaweza ukaona mwenyewe ni namna gani kunavyoonekana. Unaweza ukaona mitaa inaendelea huku na huku. Hapa ngoja tunyooshe huu mtaa mwingine unaenda huku. Yeah. Ngoja tufuate mtaa huu tuone tunaenda wapi. Sio mwenyeji sana maeneo haya ya Kivule, lakini tutajitahidi kutembea kadri tunavyoweza. Yeah. Katika viunga vya Kivule. Yeah. Ni mitaa ambayo imejengwa kwa mpangilio sana. Mshikomo.
Siku mbili hizi kidogo Dar es Salaam tumepata mvua za hapa na pale, lakini kama unavyojua Dar es Salaam ni kama bonde la mpunga fulani, vimvua kidogo tu maji kibao. Ya, kwa hiyo lakini tumepata mvua, unaweza ukaona hata chini. Ya. So Kivule inaonekana kuna wanaishi watu ambao kidogo wamejipata for somehow, kwa sababu naona nyumba zake nyingi kila mtu yupo kwenye geti lake. Ya, kwa hiyo sio neighborhood ya kawaida kawaida. Ni neighborhood kidogo ambayo imejipambanua kwa kiasi chake. Ya. Kwa mtu asije akaichukulia poa Kivule. Jua linawaka. Jua linawaka sana Dar es Salaam. Jua ni kali mno. Yeah, it's me Navigator Chinduli. Bado tunaendelea kufanya kama nini tunaita recharge. Yeah, tuna recharge ili tuanze kwenda tena mikoani. So leo ndio tuko hivi, tuko zetu Kivule kuja kushangaa shangaa kidogo mambo yanayopatikana huku. Huku pia nimeona tabia za kama zile za mikoa ya kaskazini za kuachiachia mbwa wanazurura zurura. Sasa hizi tabia mimi sizikubali hata kidogo. Ya, ni tabia kidogo ambazo zimekaa sio unyama sana. Ya. Hii hapa mbele yetu ni Kivule Business Center and Hall. Ya. Hiyo hapo mbele. So unaweza ukaona hapa ni sehemu ambayo kama center hivi. Ya. Kwa ukanda huu kwa Kivule ni sehemu ambayo imechangamka changamka kidogo. Sio sehemu kwamba kijijini, sio kijijini kama unavyoweza kuona mwenyewe. Ya. Yoyote ni Kivule mpaka huku. Ya. Kwa hiyo hapa mbele ni kanisa la Waadventisti wa Sabato. Ukanda huu kwa Kivule. Ya. Hapa upande huu kwa Kivule kanisa la Waadventisti. Ya. Unaweza ukaona. Alafu huku abiria ni wengi sana wa daladala. Yaani kama unataka kufanya kazi ya daladala huku kuna abiria mchele. Ya, ninaposema abiria mchele maana yake ni abiria wengi. Ya, pande hizi huku za Kivule. Kwa hiyo unaweza ukanunua daladala ukaleta huku. Kuna abiria wengi sana. Yaani mpaka sasa hivi mchana huu lakini gari ziko zimesimamisha mlingoti wenyewe wanaita. Wakati baadhi ya maeneo mchana abiria wanapungua, lakini huko haina mchana, haina asubuhi, haina jioni, muda wote abiria kibao. So hii hapa ni center Kivule. Aha. Yeah. Hapa ngoja tuvuke, hatuwezi kutembea mwanzo mpaka mwisho wa barabara, itakuwa sio katika taratibu za chaneli yetu. Ngoja tuingie mitaani kama kawaida. Ehe. Ili tuweze kuona.
Yeah. Leo ninavyorekodi video hii hapa ni siku ambayo Simba anacheza na Dodoma Jiji saa 1:15, lakini Yanga anacheza na JKT Tanzania saa 10 jioni, ndo leo. Yeah. Utaniandikia hapo chini wewe ni mshabiki wa timu gani? Mimi ni Simba, Msimbazi Simba. Yeah, wewe utaniandikia hapo chini. Lakini tarehe 1 ya mwezi wa 3 kutakuwa na dabi ya kati ya Simba na Yanga, au kati ya Yanga na Simba, itapigwa Zanzibar. Ya, natamani kama ningehudhuria hiyo dabi, lakini taangalia. Kwa sababu Zanzibar is not for the weak. Zanzibar is so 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 expensive. Yeah. Kwa hiyo tuendelee na vlog yetu ya Kivule. Kivule, Matembele na maeneo mengine. Ile pa kanisa kubwa unaloliona hapo mbele ni kanisa la Suguye. Linaitwa kanisa la Suguye hapo mbele. Hilo hapo. Yeah. Kwa hiyo inapatikana hapa Kivule. Kama uliwahi kusikia sikia kwa Suguye, kwa Suguye ndo hapa. Kwa RN ndio inaitwa. Yeah. Mimi leo ndo nimepita hapa Kivule. Bila shaka kwa nyinyi ambao mko mikoani itakuwa mmeijua Dar sasa hivi in and out kupitia chaneli hii. Kama hivyo ndivyo basi niandikie hapo chini. Ili tufahamu kama lengo linaweza limefikiwa. Yeah. Ya, na uzuri huku viwanja vimepimwa. Ya, na nimependa kwamba wameachiana njia, barabara, kwa hata ikitokea dharura inakuwa rahisi kwao kuweza ku rescue. Unaweza ukaona barabara, maana hao walikubaliana tangu zamani, tangu mwanzo kwamba paachwe njia. Ya, hawakujenga jenga tu kienyeji. Ndio maana unaweza ukaona mtaa huu hapa unaeleweka kabisa. Ya, ni jambo zuri, jambo zuri sana. Kivule hiyo. Lakini huku hapa wakazi wengi wa huku hapa ni wanajeshi. Ya, wanajeshi ndio wanaishi sana maeneo haya ya Kivule, wana nyumba zao nyingi huku wanajeshi. Kwa hiyo ni kama military zone. Ya, huku usalama ni 700%. Ukileta ujanja ujanja huku unaenda na maji. Kuna kambi za jeshi nyingi zinazokaribia eneo hili. Kwa hiyo ukileta ujanja ujanja umeenda na maji. Ya, Kivule hiyo hapo. Huu mtaa niliopita sasa hivi unaitwa mtaa wa Hekima. Yapo kama unavyoweza kuona kibao kile pale. Mtaa wa Hekima. Lakini hapa ngoja turudi huku tena barabarani. Ya, turudi road barabarani tuweze kuona mambo mengine ambayo yanapatikana barabarani. Ya. Bado tukiwa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na wale wengine Kwaresma ni miezi ambayo watu hufunga wa dini hizi mbili, Waislamu na Wakristo, wanafunga kwa misingi ya dini zao, na lengo kuu ni kuwafanya wawe wacha Mungu. So nawatakia heri katika miezi hiyo wote ambao mna mnatekeleza hizo ibada. Basi Mwenyezi Mungu ajalie lengo la ibada hizo liweze kufikiwa. Yeah, so twenzetu tuendelee ku explore Kivule. Yeah, Kivule hiyo hapo. Barabara safi kabisa, mambo mazuri. Jambo ni moja tu, raia sisi ambao ni watumiaji wa barabara tuzitunze barabara zetu na tusio watu ambao tunatupa takataka katika mifereji. Hii ni sisi wenyewe kuanza kabla hata serikali haijaingilia kati, ni sisi wenyewe kuweza kutune on our mindset, na kuweza kuziprotect barabara zetu na tusiwe ni watu ambao tunatupa taka ovyo. Kwa hiyo yeah, hilo ndio jambo ambalo mimi naweza nikasema. Hilo mimi ndio ambalo naweza nikasema ili barabara zetu ziendelee kuwa nzuri na zidumu. Ya Kivule hiyo. Hiyo ni Kivule. Hapa
Play by TSR.
hapa, ngoja tuingie huku kumtaani jaa, kwa barabarani jao, ngoja tuingie huku Kivule. Huku kuna shule ya sekondari inaitwa Misitu, ndio inapatikana huku hapa Kivule. Yeah, so ni sehemu ambayo pia mambo ya elimu yapo. Aha. Kivule Misitu. Lakini Abu Jumaa kama sio Abu Jumbe, kuna moja wapo inapatikana huku. Lakini shule za karibu yake tena Kitunda, Makala Mengi, na shule zingine kama hizo. Zote hizo zinapatikana Kivule. Yeah. Hapa sasa Huku hapa ndo shule ya msingi ya sekondari Misitu, pia inapatikana huku hapa shule ya sekondari Misitu. Ya, so ngoja hapa tuingie kwa huku hapa. Tuweze kuona kwa upande huu kuna nini. Kivule hiyo. Jua ni kali, jua ni kali mno. Ya. Sasa hizi sana huko hapa ndo sekondari huko. Ya, sisi tunarudi huku Kivule.
Yule nani yule mama Neema.
Kumbe hujui hata unaenda lini.
Hiyo ndo Kivule wakuu. Niambie ulikuwa unaifikiriaje Kivule? Niandikie hapo perception zako kuhusiana na maeneo haya hapa ya Kivule na hivi ambavyo wewe unaiona. Je, yaliyomo yamo, imesadifu yale ambayo ulikuwa unayawaza? Mimi nimekwambia na miaka mingi sijaja huku Kivule. Ehe, inaweza ikafika hata miaka 11. Yani nilikuwa sijaja officially kama hivi kuja kuzurura. Ya. Kwa hiyo mimi nimeona mabadiliko makubwa. Wakati nimekuja maeneo haya yote yalikuwa hayana nyumba haya. Kitambo wakati nakuja huku ilikuwa kitambo sana. Kwa hiyo maeneo haya yote yalikuwa bado hayajajengeka. So mji umejengeka sana, na ninachoshukuru walau wamejikomandi wenyewe na kuacha nini nafasi ya, yani hawajajenga tu mpaka mwisho. Yani wamejenga wakajiachia nafasi kiasi kwamba ikitokea dharura Rescue inaweza ikafanyika. So hilo ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana kwa sababu maeneo mengine makubaliano kama haya yanashindwa kufanyika. Kwa hiyo ukiwa Kivule, hata ukiwa na gari inakuwa unaweza kusurvive kwa sababu gari inaweza ikafika hadi nyumbani kwako. Yeah, tofauti na maeneo mengine ambayo wamejenga jenga vyovyote vile. So this is Kivule. Hapa sasa ngoja turudi huku. Hapa ngoja turudi. Turudi huku, sitaki tukatokee barabarani kwanza. Ngoja turudi alafu tunyooshe kule mbele kule. Yeah. Na appreciate sana comment zenu, maoni yenu kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukitembelea mitaa. Comment zenu zimekuwa zikiendelea kuijenga channel. Msichoke, toeni ushauri. Mimi najitahidi sana kufanyia kazi maoni yenu. Na imani najitahidi na imani nayafanyia kazi. Kwa hiyo msichoke kuniandikia katika Instagram yangu ya official_Chinduli. Huko ndiko kama unataka mawasiliano yangu ya simu nitakupatia huko official_Chinduli. Yeah, huko ndio tunaweza tukazungumza. Kama una maoni nini tufanye, huko ndio nitembelee wapi, tukazurule wapi, pia unaweza ukaniandikia huko. Ya, kwa sababu huko ndiko ambako kama nilivyokuambia tunakoweka hapa napo. Ngoja turudi huko. Huko ndiko tunakoweka, tunakoweza kuchati. Ya, tunakoweza kuchati na tukapeana ushauri huu na ule. Ya, kwa hivyo usisite. Ni DM official_Chinduli, tutazungumza mengi na mengine ya ambayo yatajenga, na tutaendelea ku explore na kuzurura pamoja katika jiji la Dar es Salaam. Yeah. So leo bwana nilikuwa zangu Kivule huku, tumalizie malizie kama unavyoweza kuona. Hii hapa ndo Kivule ambayo hauwezi kuiona kwenye TV. Ya, na pengine ulikuwa haujui Kivule. Basi huku ndo Kivule, ni miongoni mwa vitongoji ama maeneo tunaweza tukasema maarufu huku jijini Dar es Salaam ambayo inapatikana Ilala vijijini. Ya, kwa hiyo kama wewe ndio unatokea mitaa hii unaweza ukatupa experience zaidi hapo chini. Sisi tumefanya tu kama tumepiga intro. Ya, kila mtu ana wenyeji, kila eneo lina wenyeji wake. Kwa hiyo mnaweza mkatupa intro. Ya, intro zaidi ya maisha yapoje Kivule, hali ya bei za vitu zipoje Kivule. Sisi watu tunatoka maeneo ya Temeke, kule kwetu maisha ni kudongoloka, maisha ni rahisi zaidi. Hakuna shida ya maji kule kwetu. Sijajua huku vipi mambo ya maji, lakini sisi tunakokaa maisha ni smooth. Yeah, wilaya Temeke hatuna shida ndogo ndogo. Kwa hiyo na nyinyi mtatuandikia hapo chini. Lakini swala la maji naona huku sio shida zao, nao maji yapo yako mengi mno, kiasi ukichimba tu kisima hiki maji yanatoka. Yeah. So sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine, alamsik.